Grandmothers to really push this agenda.
Mm.
As politicians, as you know, whatever we do, we all have to keep going with this agenda, because otherwise success will not be there.
Mm. Mm-hmm. Yeah, because we actually give ourselves 5 years. Every time, someone tells you something, you're like, give me 5 years.
Absolutely. Yes.
Yeah.
Yeah.
Watch this space. So 5 years.
Yes.
Linda.
Yes, and it's a very interesting question. And what comes to mind for me is diversity and inclusion, because this is not a journey just for women alone by themselves.
Mm. Exactly.
It's not for women, by women.
Yeah.
And once upon a time, that's where we started because we had to build our allies.
Mm. Mm.
But now I think we're in a space where we have allies. We have generally across the board, there are people collectively, male and female, who see the value of including women in very many different spaces, including leadership.
Mm. Mm.
And so for me, when I think 5 years, I see an inclusive space.
Mm.
Maybe I'm very idealistic in my thinking, but this is what I would love to see.
Mm-hmm. Yeah.
Inclusive spaces where your right to get in is not based on your gender.
Yeah. Yeah.
Your right to get in is based on your qualifications, your skill, who you are as a person, not how you look on the outside. And that for me, ideally, is what we should be walking towards.
Mm. Mm. Wow. Wow.
Absolutely. Yeah. Maybe just to add, I mean, if you think about it, the first International Women's Day was celebrated in 1911,
Yeah.
Mm-hmm.
right? How many years has it taken for us to get here?
Mm.
So 5 years is a very short time.
Mm.
We will not even have moved too much. But having said that, I see a more inclusive society, a society where men and women support each other to thrive, a society where women are more empowered than they are today from an economic perspective, because there are all these initiatives going on.
Mm. Mm-hmm. Mm.
But I also see a danger, which is from a social cultural perspective, because, hey, some men are feeling threatened, let's face it.
Mm-hmm. Oh, yeah.
And so we need to deal with that fear that women are taking over the world.
Yeah.
And so in the next 5 years, we need to invest in that social cultural support, just to say, you know what, it is okay.
Mm. Mm.
In fact, what God said is, man is not good alone.
Mm.
You need the woman.
Oh, yes.
So you need us for us to achieve where we want to go.
Yeah. Thank you. Thank you.
Yeah, for me, I see a more empowered woman. Yeah, I see more legislation which are pro women to support the women.
Mm-hmm. Mm.
I see more voices from the male, and I see a lot of mentorship coming in because the information now is out there.
Mm. Mm.
So more women will participate more, even in leadership.
Mm.
Yeah.
Mm. Thank you.
So for me, I totally see the same thing, but for me, I see three main things. One is I see more men becoming allies for women, becoming cheerleaders, and I've been lucky to encounter some of them.
Yeah.
And the second thing is I see also women who are in leadership being more proactive in terms of mentoring, dedicating time, resources, and support to bring up other women, because we bring each other up, right?
Mm. Mm-hmm.
So I see that as well.
Yes.
And then I see more confident women as we inspire more women.
Yeah.
As we tell our stories, we use our stories to inspire others to also say, I want your job and you're my boss. So get more women to say that, and have a plan, begin with the end in mind.
Yeah.
I want to be here, and then communicate that plan to the people who are involved in your career.
Yeah.
So actually, that's how I can say it has been the secret sauce, being open about my plan. I have a life plan.
Yeah.
I know where I want to be, and I communicate it whenever I get a chance, and to the people who are important in making that plan to come to success.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Yeah, yeah.
Mm. Yeah, I see a lot of optimism. I see a lot of positive energy.
Yes.
A world where every woman or every man and woman feel that they belong.
Yes.
So no discrimination based on gender in any space. So as we wind up, I just want each one of you to give me their parting shot, and especially around this theme, investing in women, inspiring inclusion. So what would be your parting shot, Eduarda?
3 points.
Mm.
Educate girls. Second, empower women and girls to make choices about their reproductive health.
Mm. Mm.
And third,
Mm.
eliminate all the GBV, all kinds of GBV.
Mm-hmm. Mm.
And I want to finish with a quote from Pope Francis.
Okay. Mm-hmm, mm-hmm. Yeah.
If all women educated and experienced, the world will be much better.
Mm-hmm. Mm. Thank you. Thank you. One sentence.
For me, I would say when we come together and empower women, we create a ripple effect from the household level to the community level, to the country level, to the world.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
So let's just do it. This is a great place to start.
Okay. Thank you. Catherine, quickly.
Absolutely. Give a woman a seed, and what do you get?
A tree.
Thank you very much. So invest in women for the
Okay, Margaret, as we wind up, yes. One sentence.
Invest in a woman and you change livelihoods.
Uh-huh. Uh-huh. Thank you, Priscilla.
You're not defined by what is in your mind. You're defined by what you do. So don't be afraid when things are going on in your head.
Uh-huh. Mm-hmm.
Just do.
Mm-hmm.
And that's what defines you. Yeah.
Wow, wow. Thank you very much, our panel. It's been a beautiful discussion, and we've just seen how it is important to empower the girl child, and it is also important to have the men as allies. So even to the men, we ask them not to fear. It's not a competition. We're just holding each other's hand to build a better society. So thank you so much, our panelists. It's been a lovely evening. And now I want to hand us over to Frida Mwaka, who is at the red carpet the other side. Frida, what do you have for us there?
Basi nilete Kas Odumbe, angalau leo umetujuza sana kuhusiana na jinsi wanawake wanavyoweza kuwekeza. Lakini mtazamaji, wanawake huwa hawawekezi kwa hela peke yake, pia vile vile wanawekeza ndani ya mapambo. Na hivi sasa nipo ndani ya red carpet, nitakuwa nawaonyesha wanawake mishono aina ainati. Jamani, mafundi wamefanya kazi, lakini sijui kama mpiga picha yangu Isinta anaweza anza na mimi mwenyewe, kwa sababu si vyema nianze na wengine na mwenyewe sijaanza nami. Unanionaje mtazamaji wangu eh? Kichuna leo amevaa kama mwanamke wa Kinigeria, yani mwanamke wa Kiafrika. Nimetengeneza hapa gwanda langu vizuri pamoja na hii kofia imeshonwa na House of Kichuna, mimi mwenyewe. Lakini kwa sasa ngoja nikutafutie kina dada ambao wameng'aa. Karibuni jamani, karibuni. Leo ni siku yenu. Hawa wamesema jamani, leo watavalia nguo nyeusi. Ehe, unaanza na jina lako, unajitambulisha, kwa nini unajisikia yani leo umerembeka zaidi na ni kipi kikubwa ambacho kimekuleta hapa?
My name is Maya Nadia. I'm here today because we're celebrating International Women's Day, and I'm very happy. I'm from EcoBank, and we focus on women. Yeah.
Na wacha tusikie jina la mwenzako.
My name is Felistas Masai. I'm from EcoBank Kenya. The reason as to why I'm here is because it's our day, and EcoBank being so keen on women, the Elevate program. I'm so delighted to be here.
Sasa tuzungumzie mishono kwa sababu kupata vitu kama hivi mama si rahisi. Hebu tueleze, huu mshono umenunua Dubai, umenunua huku Kenya, nani kakushonea, fundi wako?
Yeah, Nimenunua Kenya, Africa Brand Designs.
Naam.
Yes.
Ehe. Na kipi ambacho kilikufanya ukasema jamani, hii ndio rinda ambayo lazima ning'are nalo leo?
Because it's African and I want to support African because it's a women-run business as well.
Ehe.
And the African way is very, very unique.
Unajihisi umependeza?
Yes, napendeza sana.
Ehe, tuambie kuhusiana na hii inaitwa ile mermaid eh?
Yeah.
Inapendeza sana. Nani kashona?
Yeah. I have my designer where I usually buy my clothes, so I got it from my designer.
Aha.
Yeah.
Na unajihisi kana kwamba leo yani wewe ni inatoa kila kitu yani vizuri.
Yeah, inanifanya nakaa vizuri, inapendeza. Yeah, I'm so happy.
Jamani, mtazamaji wangu, wanawake ni macho tu, wanasema yeah, I'm so happy. Ngoja nisikie hao wengine, karibia tu. Sasa huyu ni kama mimi amesema lazima tufike kule Nigeria.
Mulitupatia dress code. Mkasema we have to come in glamorous and being a woman, really, today is a special day.
Naam.
Not just today, all the days, yes. You're looking nice yourself also.
Now, thank you so much.
Yeah.
Jitambulishe jina, utuambie nani kakushonea na mbona mshono huu?
I'll try to speak in English. I hope it's okay. So my name is Dr. Christine Ogola. I'm a global health expert. So I normally design my own clothes, but I have a tailor who does it for me. Yes.
Na ni kipi ambacho kimekufanya jamani useme wacha tuongezee na hii kofia hii?
I like how West Africans dress. It adds a bit of glam. You see, like what you have on your head.
I am West African myself.
Oh, you are. No wonder. It adds, you see, like when you dress like this, then you add something on the top. It completes the whole look.
Okay.
Yes.
International Women's Day 2024 ni kipi ambacho unaweza sema?
I think it's just time for us to do global, global bigger things, you know, not the usual that is normally being said over the years, things that are going to have impact to ensure that no girl is left behind, They're included and they're part of the economic development in any country, irrespective of where they're coming from.
Karibu sana, jiburudishe. Wacha tuzungumze na hawa kina dada. Jamani, wanaingia tu kwa madaha, ingieni tu kwa madaha. Ukitaka pia zunguka watu waone mshono umependeza huu. Jitambulishe kwa jina, tuambie unajisikia vipi siku ya leo.
Naitwa Catherine Wanja Kariega and nimefurahi sana kuwa hapa. Nimekuja nili I interact with other women ndio niweze kusikia what other people are doing out here and so that I am also able to make networks and have a good time.
Unajua hapa tunazungumzia mishono. Sasa huu mshono wako huu unaona uko na rangi ya inati. Hebu tuambie kitenge hichi ulikitoa wapi? Kwa sababu nikigusa hiki kitenge ni kizuri.
Sitasema sana lakini akijatoka hapa lakini nilipata mafundi wazuri, sijui kama tunafaa kuwasema waliotengeneza, wanaitwa Mavazi Afrika, ndio walinitengenezea hiki huu mshono na hiki kitenge wakatengeneza kabisa, wanaitwa Mavazi Afrika.
Mavazi Afrika.
Ndio.
Na bila shaka jamani umezidi kung'aa. Ehe, ha, sasa hapa si kina mama peke yake bali namwona pia bingwa ameingia ndani. Ehe, naona hapa ni Taita Gems, baadhi ya wafadhili wetu. Karibu sana ndani ya siku ya kushabikia kina mama ama wanawake.
Asante.
Wewe naona umevalia kanzu. Hebu jitambulishe jina lako, tuambie hii kanzu umeinunua wapi?
Asante. Mi naitwa Davis Kambale Tayo kutoka Taita. Kule Taita na sinda to kwa sinda maana.
Kwa Sindamana.
Tuko na vitu vizuri vizuri vya wamama, ndio tumesema leo tujumuike nao, tuje tuwaonyeshe ya kwamba tunawajali, na hizi gemstones kutoka Taita, kwa Taita Gems kuna kila kitu chao.
Kuna kila kitu.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo labda neno moja tu kwa kina mama, kwa wanawake utawaambia nini?
Sisi twawapenda sana, twawapenda sana na nyinyi mjipende. Aha.
Mnatupenda na sisi tujipende.
Mjipende. Sasa huu upendo ukikuwa pamoja unakuwa kama gemstone.
Aha. Bila shaka.
Mambo mambo mambo.
Naja kuchukua zawadi yangu hapo.
Hii zawadi ni ya the best dressed lady.
Ehe. Huwa wanionaje?
Sasa mimi naweza kupatia sasa hivi. Eh? Asante.
Nitaichukua pembeni.
Asante, asante sana.
Ehe. Na kuna mwingine hapa sijui namuona ameniletea zawadi, sijui kama ni yangu.
Nitakupa.
Nitashukuru sana. Unapendeza. Hebu jitambulishe alafu tuambie huu mshono wako jamani, kwa sababu naona kitenge kimejificha kule ndani.
Asante. Ndio, kuna sisi hapa.
Ehe, kuna siliti ambayo inatoa kitenge vizuri.
Ndio.
Aha, amevalia kitenge na hii ya nje inaitwa tutu. Ehe, hai, kwa jina.
Naitwa Daktari Mukami Gathariki.
Naam.
Mimi ni plastic surgeon.
Aha. Wajua tumewazoea mkivalia yale magwanda yenu, kumbe mnaweza ng'ara nje.
Tunaweza pendeza pia sisi.
Siku ya leo ina maana gani kwako?
Siku ya leo ni siku muhimu sana, siku ambayo kina mama tunaweza kuwa included.
Naam.
Ndio.
Ehe. Na hii zawadi uliobeba ni ya nani? Kwa sababu inapendeza sana.
Leo kumekuwa na sherehe nyingi sana. Nimetoka sherehe moja ya bank ya SBM ambayo wamenipea. Hapa chini ni NCBA. Leo imekuwa siku mzuri.
Na bila shaka katika hafla yetu ya leo pia sisi tutakushabikia na zawadi. Asante sana kwa kuungana nasi. Haya, waje huku na upande huu pia waje. Namwona kwa box, ingieni tu kwa box, karibia. Ehe. Hebu tueleze hii sasa ni hii si kanga, hii ni kitenge.
Hiki ni kitenge hiki.
Ehe, jina.
Margaret Wambui is my name.
Na leo unajihisi vipi?
Kiswahili kidogo cha
Kiswahili leo itabidi mukizungumze. Unajihisi vipi siku ya leo ulipoangalia mishono yote akasema jamani, mshono unaofaa hafla hii ni huu? Kwa nini?
kwa sababu nilielezewa na Jadina Dina, nikaona lazima ning'are, kisha nikaelezewa lazima niwe na touch of African, nikajiwekelea hili
Ehe. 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 Kibaridi kikiingia utajifunika.
kabisa.
Karibu sana. Kwa hivyo umesema matarajio yako makuu ya leo ni gani?
Na nimekuja kuungana na wanawake wenzangu kusherehekea hii siku, maanake nikiangalia pale mbeleni tumepepea. We have really been able to overcome a lot of challenges. Siku hizi twasoma, ndio maana unasikia hata Kiswahili kidogo chanichanganya because I have learned in English.
Lakini pia naam.
Nimeenda shule, nimeenda shule. Mbeleni wazazi wetu hawakwenda shule, tumeenda shule, soko imefunguka, tunaweza fanya biashara, tunaweza fanya kazi. Bado tunaendelea kulinda jamii, Maboma, watoto, na bado tunang'ara.
Na pia bado mnang'ara. Karibu sana katika hafla ya leo. Labda tu kwa sasa, mtazamaji, tuweze kuzungumza na huyu mwana mitandao, labda nitamuita hivyo. Amekuwa akigonga vichwa vya habari katika mitandao yetu ya kijamii, lakini ni fahari yangu sana mami kukuona. Hebu zunguka kidogo kwanza.
Wewe kwanza ndio uzunguke juu. You look beautiful.
Asante sana kwa box.
Oh my God.
Ehe, karibu sana.
Asante, asante. You look really nice.
Ehe, kipi kikubwa? Tunaambiwa tusongee mbele kidogo. Leo unatarajia nini katika hafla hii?
Yani nataka I expect to learn a lot about making wealth. I expect to interact with a lot of women, to network with beautiful, like naona tu watu warembo, watu wazuri, and I'm so excited.
Naam. Ehe.
Also, I'm here in the capacity of Genio. So tulikuja huku ku display products, and then now I want to join the dinner.
Aha.
Yeah.
Sasa tuje katika huu mshono, kwa sababu huu ni mshono wa kipekee. Ilichukua siku ngapi labda kutengeneza huu mshono?
Siku moja tu. It's very simple.
Shabikia fundi wako.
Eh? Ella Freak. Ella Freak, nawe fundi wako, 'cause I'm like,
Fundi wangu ni mimi mwenyewe, House of Kichuna jamani.
okay.
Mimi ndo nakalia cherehani najishonea.
Oh my God. Kwa hiyo mimi ni next client to House of Kichuna.
Ehe. Ehe. Karibu sana. Aha, kuna mwingine hapa. Jamani, huyu sasa amevalia kama mimi kidogo rangi ya machungwa.
Oh yes, rangi ya machungwa, okay.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Jina, alafu niambie huu mshono, huyo si wa siku moja huu. Fundi hapa alikesha.
Oh, wa siku mbili, siku mbili.
Ehe, jina lako?
Jina langu ni Rose Mora Wahome.
Wahome.
Yes.
Hebu tueleze kuhusiana na mshono wako wa leo.
Mshono wa leo ni wa maridadi.
Naam.
Nilitaka kuwakilisha wanawake wa Afrika na kutoa rangi na maridadi, maua.
Ehe. Kuonyesha jinsi wanawake wanapenda rangi.
Yeah. Yes, na maua pia kwa sababu tunapenda furaha. Yes.
Ehe. Unatarajia nini leo?
Natarajia kukutana na wanawake wenzangu kusherehekea siku ya leo, to network with other ladies and to just have fun.
Naam. Naam.
Yes.
Karibu sana na nakutakia kila la heri.
Asante, nashukuru.
Ehe, kina dada, nakwambia sitoki hapa leo mtazamaji. Mimi leo ni kuangalia mishono. Kesho ukiniona na huu mshono usiseme niliiga, lakini jua kwamba niliutoa hapa hapa. Amevalia rangi nyeupe. Karibu sana, jina lako, tuambie matarajio yako ya leo na hata hii nguo pia umeitoa wapi?
Asante sana. Kwa majina ni Lucy Siomboa Mwende, a 20-year-old here in Kenya, working for Marula Company, but courtesy of here courtesy of Oxfam.
Naam.
I'm just happy the fact that we're doing the women empowerment thing is encouraging us, the young people, of which I would urge us, the young people, yeah, just to be out here, try whatever you can, things gonna happen, just give it your all.
Naam.
Mmetupea jina mbaya kama Gen Zs. Yeah, we are lazy, we don't want to do this.
Umesema Gen Z nyinyi, tumewapatia jina baya.
Yeah. Mnatuchukulia vibaya jamani, of which I would urge all of you, just try and understand your Gen Z, try and understand everyone, the young people around you, because there's something inside us. Of course, maybe not all, but for most of us, kuna watu bado wako na the drive. And I'm so happy to have this opportunity and be on this event.
Naam.
It's going to create opportunities.
Naam, asante sana. Amesema jamani, yeye ni Gen Z na lazima ajishabikie. Asante sana mtazamaji wangu, ni kukujuza kwamba leo kuna mambo mengi sana ambayo atakuwa anazidi kuendelea, lakini kabla sijaendelea, jamani, sasa naona kitenge kingine kimeingia hapa ndani. Unapendeza sana, karibia tu hapa.
Pia wewe, asante.
Asante sana. Labda kwa jina?
Kwa majina naitwa Hana Wang'ombe. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa kina mama ambao wanafanya kazi uchimbaji madini, na kwa hivyo tuko hapa kuwakilisha na ku celebrate akina mama hao wachimbaji
Yaani wachimba madini wanaweza ng'ara hivi.
kabisa. Usituone hata tukiwa machimboni huwa tunatokelezea.
Ehe. Na labda siku ya leo unatarajia nini kikubwa sana kukipata kutoka katika hafla hii?
Ghafla hii kwa kwanza ni kwamba kuna training katika wealth creation, kuna mambo ya kina mama na inclusion. Kwa hivyo hayo ndio mambo tunatarajia kuyasikia. Ndio.
Karibu sana na natumai kwamba siku yako itaweza kuwa fana kabisa jinsi unavyotarajia.
Asante. Hata wewe. Thank you.
Na bila shaka mtazamaji wangu, kama nilivyokujuza ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea siku ya leo. Kina mama tofauti wamekuja hapa, namuona pia mdosi wangu hapa Monica. Sijai muona hivi, lakini leo nashangaa jamani, namuona na rinda la mkono mmoja. Ehe, ni fahari yangu sana. Azunguke asizunguke, Karibu sana.
Asante sana Frida.
Kumbe unaweza ng'ara.
Kama unaweza kaa vizuri hivi.
Looking good, Frida. Looking good, looking very good. Lazima tung'are. Lazima tung'are.
Ehe.
We celebrate being women.
Sasa lazima leo tujue fundi ni nani.
Fundi anaitwa Judy. Ni fundi wangu, amekuwa fundi wangu miaka mingi.
Ehe.
Na ananielewa kabisa kimwili, lakini pia anaelewa kama kuna function ananitengenezea.
Naam.
Yeah.
Anakutengenezea. Unajua leo mtihani mkubwa ni kujua kwa nini ukachagua mshono huu. Sasa ni fundi alichagua ama ni wewe ukachagua?
Ni mimi nilichagua.
Ehe.
Alafu nikampa fundi nikamwambia hivi ndo nataka.
Ehe.
Kwa maana nilikuwa nataka ma golden golden.
Ehe.
Unajua dhahabu dhahabu.
Dhahabu dhahabu.
Yeah, so ni fundi ndo tuliongea naye nikamwambia ninachotaka, alafu akakitengeneza.
Naam. Najua wewe maswala ya wanawake yapo katika moyo wako sana, na hii leo sijui ni kipi kikubwa ambacho unatarajia?
Mimi natarajia kukutana kwanza tu na wanawake na marinda yetu na kuenjoy kwetu, lakini pia kukutana nao, kuongea nao, kuhisia vile walivyo, vile wanaendeleza makazi, vile wanadeal na challenges tunazozipata kikazi, lakini pia tu kuwa celebrate, kuja hapa kuenjoy na kuhakikisha ya kwamba wanaelewa Nation Media Group ni nambari moja kwa kutaka kuwajulia hali yao na kuhakikisha kwamba tunawapatia vipindi vinavyosaidia maisha yao.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo sisi sasa kama Nation Media Group tunataka kuhakikisha kwamba watu wasijue tu ati tu kila siku tunaongea, hapana.
Naam. Naam.
Women are at the heart of everything that we do.
Naam.
Yeah.
Jamani, mtazamaji wangu umeweza kusikia. Mimi sitaki kuandika kwa wino ilhali kwa mate ilhali wino anao. Unapendeza sana, unapendeza sana, na kweli hii dhahabu imeshika.
Asante, nashukuru. Na wewe pia.
Asante sana. Unajua mimi ndio fundi mimi mwenyewe.
Nakuona na nitakuja kukutafuta pia, nitakuja kukutafuta pia.
Asante sana Monica, na kutakia kila la heri katika hafla ya leo. Mtazamaji, nilikujuza kwamba kuna mambo mengi tu ambayo yanazidi kuendelea, lakini kwa sasa nafahamishwa kwamba mwenzangu Elijah Ouko yuko katika upande wa pili, atakuwa anaangazia zawadi kuhusiana na mchezo wa gofu. Kumbuka kwamba hii leo wanawake wamekuwa wakijitosa katika eneo hili la Windsor kucheza mchezo wa gofu, mchezo ambao umeweza kuwaleta pamoja, kuwafanya jamani wakaweza kuzungumza masuala mengi, masuala ya kuwekeza, masuala ya kibinafsi tu vile vile, na pia kujitosa ndani katika huu mchezo wa gofu ambao kwa miaka na mikaka tuseme pengine umeonekana kuwa ni mchezo ambao unachezwa sana na wanaume, lakini kwa sasa wanawake wamejitosa. Elijah huko akiendelea kujipanga panga na kuangazia shughuli inaendelea vipi, mimi hapa nazidi tu kukaribisha kina dada. Namuona mwenzangu huyu ananiambia jamani ametoka wapi, lakini assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, how are you?
I'm very good. Nataka unijuze jina lako. Hii buibui ni ya kipekee. Hii sijawahi iona hii.
Kwa majina naitwa Fathi kutoka Comex Homes.
Naam.
We are so happy to be here today for the Women International Day. Yeah.
Na buibui hii umeitoa wapi? Kwa sababu buibui sisi tumezoea ni zile ndefu tu, lakini hii yako naona iko na mpaka mshono wa kando.
Tumetoka kwa Pinterest, the style. Yeah, imetoka kwa Pinterest, imeshonwa Eastleigh.
Naam. Imeshonewa Eastleigh.
Yeah.
Mwambie ufundi wako wa Eastleigh jamani amefanya kazi nzuri sana.
So, thank you so much.
Karibu sana ndani ya IWD 2024. Kina dada wazidi tu kuja, msiogope. Leo ni siku yenu jamani, mkipatiwa fursa mnang'ara nayo. Labda ujitambulishe tu, jina lako ni nani, utuambie ni kipi kikubwa ambacho kimekuleta hapa hii leo.
Okay. My name is Mariam Mamuri.
Tusonge karibu.
My name is Mariam. I work at Comex Homes. So we are here today to network, enrich ourselves with the African culture, and yes, get to know each other.
Aha.
Yeah.
Na mshono, unaona huu ni ule mshono ambao unajulikana kama kimono.
Kimono.
Ehe. Kwa nini uko leo unavalia kimono?
Yeah, because the theme was African, and then now, you know, there's the very many varieties.
Naam. Naam.
So badala ya kuvaa kitenge kitenge juu hadi chini, you can still rock your dress and just add an accessory on top.
Ehe. Ehe. Alafu umesema baada ya hafla pia kimono inaweza tolewa, alafu uende ukapige sherehe.
Kimono inaweza toka. Tuende tofauti kabisa.
Karibu sana katika hafla yetu ya leo.
Asante.
Jamani, mambo ndio kama hayo. Na kama nilivyokujuza ni kwamba watu wakija hapa waking'ara, namuona pia mheshimiwa amefika hapa. Ehe, wacha aje azungumze nasi. Karibu sana. Siku ya mwisho nilikuwa nao ilikuwa ndani ya Gumzo la Sato, leo tumekuona tena. Karibu sana.
Shukran, naona umejipamba kabisa kabisa, umefana sana.
Ndio mambo yangu tu. Naam, labda mheshimiwa jitambulishe kwa manufaa ya mtazamaji, alafu pia tueleze hafla hii ya leo unatarajia kipi?
Mimi naitwa Njeri Maina, ni mwakilishi wa kina mama pale Kirinyaga County. Hafla ya leo natarajia kwamba tutapata kusikiza kina mama ambao wameweza kung'aa Kwa sehemu tofauti tofauti, private sector, public sector. Najua pia tutakuwa na COG hapa ili tuweze kuona kama kina mama tumefika wapi, maanake lazima tufanye evaluation.
Mheshimiwa, hii nguo yako hii ni ya Kenya ama umeitoa ughaibuni?
Hii ni wetu hapa hapa. Kuna yule stylist wangu pale Nairobi, CBD, anaitwa Ian. Anafanya kazi safi sana.
Naona.
Unanunua tu material, unamletea, unamwambia unataka iwe vipi, kisha anaunda.
Hii ni kama milioni ngapi?
Na jamani, milioni wapi jamani? Wajua sasa ukisema milioni watazamaji watashangaa, jamani hao wamekula taxes.
Watasema unakula pesa zetu.
Watasema tumekula taxes. Hii sio pesa nyingi.
Naam. Naam. Lakini umependeza sana. Karibu sana na nakutakia kila laheri siku ya leo ukizidi tu kujifurahisha. Na mtazamaji, namwona pia kuna dada mwingine ambaye anakuja hapa, acha tuzungumze naye. Jamani, huyu sasa amesema leo hata taa zikizima hili rinda tu tayari litaweza kuwasha taa.
Yes.
Karibu sana, mbona tunafanana?
Women, great women think alike. Ndio tunasema.
Jitambulishe kwa jina, niambie mshono wako ni upi na kwa nini ukachagua hii rangi?
Mimi ni naitwa Wangari Kulia, natoka pale Kitengela na mimi ni mkulima.
Naam. Wakulima pia wanang'ara hivi.
Pia wanang'ara. Hawachi nyuma.
Unalima nini jamani?
Mi nalima uyoga ama mushroom.
Mushroom.
Yes.
Jamani, biashara ya uyoga imekuwa vipi?
Iko nzuri, si unaniona tu wewe, unaona tu bei pale iko bei nzuri.
Naam.
Alafu pia ninaelimisha wengine vile wanaweza anza kulima katika kwa nyumba zao, ile backyard ama urban farming, pia niko pale nawaelimisha.
Naam. Naam.
Naitwa Farmer on Fire.
Farmer on fire.
Yes.
Jamani, yani mkulima moto moto.
Moto moto.
Hata rinda lenyewe ni moto moto.
Yes.
Sasa mbona ukachagua huu mshono?
Huu mshono niliuchagua kwa sababu nilisikia dina dina dina, nikaona maybe itakuwa gala ile manguo ambayo yanarembesha yenye huwezi vaa mchana.
Naam.
Kitu cha pili, purple nasikia ni color of royal, na leo ni siku ya kusherekea wanawake na tunaamini women are royal indeed kabisa.
Naam. Naam, karibu sana katika hafla leo na nakutakia kila laheri.
Asante.
Na mtazamaji, ngoja nizungumze na wengine. Nimekwambia mimi siondoki hapa, yani wanaingia tu na wakaribisha. Karibu sana mami, tujuze jina, niambie pia kuhusiana na mshono wako.
Asante, asante.
Naona kwa wote ambao wamefika hapa ni kama wewe ndio umekuja kwanza na kibeti.
Aha, kwa majina naitwa Beatrice na Beatrice Kehuria na nashukuru sana kwa kuja kushirikiana na mama wenzangu.
Naam.
Hii nguo ambayo nimevaa ni nguo ya kipekee sana, kama vile unaiona, naiona kibeti chake kinapendeza.
Naam. Naiona. Naam.
Ni nguo ambayo imeshonwa na Mkenya mwenzetu na ameishona kwa utaratibu sana, naipenda zaidi.
Naam. Naam.
Ehe.
Na siku ya leo labda unatarajia kupata nini kikubwa?
Sana sana na look forward to networking. I'm looking forward to meeting, to making new networks that I can build. I'm a researcher by profession, so I'm looking forward to meeting women from different spheres, from different sectors that I can network with and grow in different ways in life. But I'm also motivated to just come and listen to our leaders there and get inspired with their achievements. Yeah.
Naam. Karibu sana na natumai kwamba siku yako itakuendea vyema kabisa. Naona wengine pale wanapiga picha, hakikisha kwamba umepata picha katika hafla hii.
Asante sana, nashukuru.
Naam, asante sana. Sijui kama mwenzangu Elijah, lakini karibia tu. Elijah akijipanga upande mwingine, mimi nazungumza na kina mama ambao wameng'ara. Napenda sana kimono. Hebu niambie, wajua watu ambao wanavalia kimono huwa inasemekana kama ni wajanja. Wakisikia kwamba kuna hafla ambao mnavaa African, kuweka kimono ni rahisi sana.
Rahisi kabisa.
Lakini siku yako inakuendea vipi? Na jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Marion Kibe.
Naam.
Yes. Na siku yangu iko sawa, nashukuru. Women's Day, siku ya wamama.
Naam. Na siku ya kimataifa ya wanawake ina maana gani kwako?
Ina maana ya kwamba kuna wale walioenda mbele yetu na kuna sisi na kuna wale wanakuja nyuma yetu. Sisi wote ni wanawake, tuheshimiane, tuishi kwa amani, tushikiliane na tupendane.
Naam, asante sana na natumai kwamba utakuwa na siku nzuri ya kujifurahisha.
Ndio hiyo.
Ehe.
Asante. Thank you.
Naam, asante sana. Mwelekezi wangu hapa naona anazidi kuniletea wanadada. Sasa mtazamaji, kauli mbiu ya mwaka huu imekuwa ni ya wanawake waweze kuwekeza, na kama nilivyokujuza ni kwamba wanawake hawawekezi kwa hela peke yake, hata katika mavazi. Hapo awali tumeweza kuona karibia tu kina mama tofauti wameweza kuvalia nguo ambayo iko na mshono ama kitambaa cha ankara ama ukipenda pia kanga, lakini huyu namwona ameenda utofauti kidogo, amesema kwamba yeye anacheza na shanga, shanga za Kiafrika. Karibu sana, tujuze jina lako alafu tuambie mbona mshono huu?
Asante. Naitwa Margaret Jenga kutoka shirika la PS Kenya, Population Services Kenya. Jinsi nimevaa shanga ni kupromote wanawake waliotengeneza hizi shanga. That is why nimevaa hizi shanga na mwanamke.
Hii imetengenezwa na mwanamke?
Yes, nilinunua kutoka mwanamke mjamzito. Yes, huku tu Nairobi.
Eneo gani?
Nairobi, Nairobi, yes.
Tuambie ni Nairobi wapi, kwa sababu pia sisi kesho tunataka twende tumshabikie pia huyo mwanamke.
Kutoka Masai Market. Masai Market iko mwanamke anayeitwa Judy, nilinunua kutoka kwake. Yes, na ndio nimefurahi sana leo.
Na siku ya leo ya kumshabikia mwanamke kwako ina maana gani?
Ina maana mingi. Kwanza wanawake wanafaa kusaidiana na kusaidia wanawake wengine. Especially wanawake walio wako in leadership. Eh? Manake ukiwa in leadership inaweza kuwa very lonely. Ndio ni muhimu wanawake waweze kusaidiana. Na pia wanawake ukiangalia jinsi ya kuzaa, wanawake wana shida zaidi kuliko wanaume. Shirika ambalo nafanya kazi nalo, Population Services Kenya, linashughulikia mambo ya kusaidia wanawake, kuwafundisha kuhusu jinsi ya kujitunza kimwili na wakiwa wajamzito waende wazae katika hospitali na si kuzaa nyumbani. Yes.
Kwa hivyo kikubwa ambacho natarajia hii leo ni kipi?
Nimefurahi sana na tarajia kuongea na wanawake wengine, networking, nijue wanawake wengine, na pia jioni baadaye nitaongea as a panelist kwa lugha ya Kimombo. Yeah.
Utakuwa na nani? Janet Mbugua ama Julius Sambo?
Janet Mbugua at 9:45 p.m. Yes. So natarajia na nina furaha sana.
Na bila shaka
Na niko hapa pia na wanawake wengine ambao ninafanya kazi nao. Yes, na pia nashukuru kuwa hapa leo.
Bila shaka atakuwa papa hapa kusubiri na kusikia mengi ambayo utatuambia ifikapo mwendo wa saa 3:15. Asante sana. Na mtazamaji, ndio hali ilivyo. Piga picha yangu Isinta, naona anazidi tu kukuonyesha mishono. We, mimi napenda jinsi wanawake wamesema leo wanang'ara na mishono. Sasa huyu amesema mulisema Afrika, wacha nionyeshe kibeti cha Afrika. Anza na jina lako, jitambulisho, unajulikana kama nani na siku hii unaishabikia vipi?
My name is Phyllis Muriu. I'm the Executive Director for Window International Kenya. So I oversee the projects in Kenya and in Somalia. And I'm very excited. This is the second time we're collaborating with NTV. We did this in 2022. So it's exciting to be back. Yeah.
Karibu sana. Na leo tunazungumzia mishono. Hiki kibeti ulikitoa wapi? Kwa sababu unapenda huu ushanga huu ambao uko hapa katikati.
Yeah, I love it. I got this from Aldefi at Yaya. So they have lovely handbags like this.
No.
Yeah.
Unapendeza sana.
Thank you.
Na siku ya leo labda unatarajia kipi?
I just
What are your expectations today?
That what we are looking at, empowering the women, including them in socio-economic activities, that we live up to it. It's not just a one day or a 1 hour affair, but tomorrow we will still be talking about the same thing.
Absolutely.
Yeah.
Asante sana na nakutakia kila laheri siku ya leo. Na mtazamaji, kwa sasa nikitafuta tu kupata kopo la maji na kuacha na hizi picha tu uweze kuangalia jinsi kina dada wameweza kung'ara, vitenge mbalimbali, rangi aina ainati. Na katika sasa naona ni kama tayari wageni washaanza kuingia. Kumbuka kwamba nilikujuza hafla hii tutakuwa tunatarajia zaidi ya wageni 600 ambao watakuwa wanafika hapa kuzungumza nasi, wengine pia ni kusikiza, lakini cha msingi zaidi itakuwa na mahojiano ambayo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na wanawake, jinsi wanawake ambao wameweza kujijenga na kufikia sasa. Je, mwanamke wa sasa anajihisi vipi hata katika jamii? Mtazamaji, kumbuka kwamba mwaka huu kauli mbiu ikiwa ni wekeza kwa Wanawake, yani inclusion. Mbona kimombo kidogo ni kama inanitoroka, lakini nikipata hilo jina kwa kimombo nitakuwa narudi nikwambie inamaanisha nini ama kauli mbiu mwaka huu kwa Ng'ing'eng'e. Lakini mtazamaji, kwa sasa kama unavyoona ni kwamba hakuna mengi ambayo yanaendelea, ni kukaribisha wageni, kuna vinywaji, kuna masuala tofauti ambayo pia wanawake wanajihusisha nayo. Wanawake hapa wanazidi kujipiga picha, wanajua lazima wajihisi kana kwamba wanapendeza, wajihisi kwamba ni siku yao. Na nataka kuzungumza na baadhi ambao ndo wamefika. Nataka kuzungumza na baadhi yao wanijuze mawili matatu tu kuhusiana na siku hii ya leo na mshono ambao waliopata, ni kipi ambacho kimechangia mishono hii. Kumbuka kwa sasa tunaangazia mishono, baadaye itakuwa tunaingia kwa mambo mengine. Karibu sana ndani ya NTV.
Nashukuru.
Ehe, haya, tunaambiwa tusongee hivi. Naam, tunazungumzia kikubwa ni kuhusiana na siku ya leo, lakini kabla tujaingia kwa siku ya leo, tuzungumzie mshono wako.
Mshono wangu tu hii ni ya hapa hapa. Nilinunua tu kwa moja wa hizi maduka hapa tu Nairobi.
Inapendeza sana. Lakini ni kipi ambacho kilikuvutia?
Nashukuru sana.
Ni rangi ya manjano ama?
Rangi ya manjano ni rangi ambayo mimi mwenyewe napenda. Hata ukiangalia nywele yangu nilikuwa nataka ikaribia manjano lakini kufikia. Ni rangi ambayo napenda, inanifanya nikae na mwangaza.
Inakufanya unatokelezea. Ehe, na siku ya leo labda kwako wewe kibinafsi ni siku ambayo ina maana gani?
Kwangu hii siku ni muhimu sana sababu tunaangazia mambo ya wanawake. Wanawake hawajapatiwa nafasi kuu kukaa kwenye meza kuzungumzia mambo ambayo inawahusu. Ni siku muhimu sana sababu tunapoangalia mambo ya wanawake, tunafaa kuangalia wanawake wapate kusoma, wanawake wapate ile tunasema empowerment, na tuweze kueliminate mambo yote ya violence kwa wanawake. Kwa hivyo hii ni muhimu kukaa na kuangalia as a country tumefanya, tumemove how far.
Kwa hivyo unajihisi kwamba wanawake hawajapatiwa fursa ya kuzungumza?
Nahisi kama hawajapatiwa ile nafasi ya kuzungumza vizuri. Wamepatiwa kidogo, kuna maendeleo kidogo kidogo inaendelea, lakini si vile tunastahili kukua.
Ehe, wacha nione mwenzako hapa anapendeza sana. Unavyoniangalia lugha ya Kiswahili uko sawa?
Kidogo.
Oh, kidogo. Songea karibu. Ehe, umejifunza nini kwa lugha ya Kiswahili? What have you taught yourself in Swahili?
Mimi ninajifunza Kiswahili lakini shida nyingi.
Aha.
Ndio.
Shida nyingi ndio neno la Kiswahili.
Shida nyingi.
Nani alikufunza hiyo?
Ndio.
Lakini okay, so we are talking about the beautiful outfits that women are actually wearing today, and you're looking so beautiful. I love your hand design.
Thank you.
Just maybe you can take us through your design today.
Perfect, thank you. Actually, this is a Kenyan design. I bought it from, I can't remember the name of the shop, and I wore when the king came to visit Kenya in November. So I'm very proud to be here today and to be wearing Kenyan dress.
Yes.
When I go back to the UK, I'm from the UK, when I go back to the UK, my family were astonished how beautiful the dress is.
Absolutely. Please tell them that in Kenya we have amazing designs.
I completely agree.
What is your name again?
Eduarda Mendonça Gray.
Hey. Haya, Edward, sitaki kuendelea jamani, mtazamaji, naweza sema maneno ambayo si sawa. Kwa sasa mtazamaji wangu, kumbuka kwamba nimekujuza hii leo tumekuwa tukicheza mchezo wa gofu na kuna wale ambao leo wamejitosa ndani ya mchezo huu kwa mara ya kwanza, na nafahamishwa kwamba mwenzangu ambaye anashughulikia masuala ya michezo Elijah Ouko yuko upande wa pili, atakuwa anatupatia mutaratara ama anatupatia njia ya ni kipi ambacho kinaendelea upande ule wa pili, lakini nafahamishwa kwamba zipo zawadi ambazo zinazawadiwa wale ambao waliweza kujitosa katika mchezo huu wa gofu kileo. Elijah, kwako.
Handicap 34. Well played. Well played. Roland was actually one of the first people to report this morning when I think most of you were still asleep. So well played, Roland. I'll ask Kenya to present the next set of prizes. Or she has stepped out. Okay, so then I'll ask Philbert to please come back. So the next category of prizes are the men prizes. And our men runner-up, playing off handicap 24 with 44 points, Timothy Kuria. Timothy Kuria. Okay, I think he's not here. We have made a decision to keep the prizes.
At the request of the sponsor, and also to just thank people for playing International Women's Day. So I will ask the Windsor captain, Greg Gadumbi, to collect the prize on behalf of Timothy. Well done. Thank you. So the men winner also playing an incredible score, handicap 43, 45 points, Jared Onyach. Jared Onyach. Is Jared here? Okay, Jared is not here, so I will pick Godwin Karoga to collect Jared's prize on his behalf. Well done.
Kupendwa na tamu nasikia.
Okay, so now we move to the ladies' prizes. We had three divisions for the ladies, and the first division is Division C, playing handicap 37 to 54 today. And our Division C runner-up is getting a hamper courtesy of Hanan, one of the sponsors of the day. Playing off handicap 47, 39 points, Angela Kingori.
Lazima wachuchume, wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha
Angela Kingori. So I will ask Patricia Wagongu to pick the prize on her behalf.
Bakokote, Babutale, Don Mendez, Bajuni H. Bajuni,
chumbani enesi, unipatie panado, kuchenga za Messi na mashuti ya Ronaldo, yani ndani nikiingia tu anachukua anaweka wa kwenye gari, anachukua anaweka iwe jikoni au varandani, anachukua anaweka.
Painkiller,
Prize includes the lovely hamper sponsored by Hako. Eunice Kuria, 46 handicap, 45 points.
Twaleso jipepe, oye Mose Kunambi, jipepe, Ricardo Momo, jipepe, oye Mama Dangote, jipepe, Doni Fumbwe, jipepe, chu chu jipepe, chu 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 jipepe, yani chu chu jipepe, chu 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 jipepe.
Joseph Bertier, Kaya Kaya Musha,
So one of the things we do as KLG when we to encourage people to improve their handicap.
Papa mobimba ye, Papa mobimba ye, Papa mobimba ye.
So most of our players today come from Division A and Division B. So we have three prizes for each of those divisions. So Division B today, playing handicap 19 to 36. Division B had the highest scores if you aggregate the scores today. So Division B, Lady Third, winning again a lovely hamper from Hanan, handicap 20, 46 points, Susan Koinange. Handicap 20. Well played. Well played. So the winner, the Division B lady runner-up, beat Susan on countback. Handicap 26, 46 points, Nancy Steinman.
I'm not sure which course some people were playing today. There are very many scores in the 40s. So well played to the field. Well played. Well done. And again, our Division B lady winner beat Nancy Steinman on countback, handicap 35, Rita Waruinge, our KLGU treasurer. Imagine. I just want to give a disclaimer. We don't ordinarily have 46 points in our tournaments. So I hope you will carry on the same golf in the opens, in the 36-hole and 54-hole events. Yes? So finally, the Division A prizes. Division A lady third. Thank you. Thank you. Philbert. So Kenya, I'll ask you to come up and present our last three prizes. So the Division A lady third winner, winning again a hamper from Hanan, handicap 14, 34 points, our counselor, KLGU counselor, Mary Modhoni. Well played, well played. Okay, so our Division A lady runner-up, someone who knows this course quite well, handicap 13, 37 points, Kathy Kina. Well played. And finally, our Division A lady winner, playing off handicap 18, 38 points, Grace Geshoke. Well played. So well done to all our winners. And we are left with two more things to do. We would like to thank, as KLGU, a number of individuals who graced our occasion. We don't take it for granted, given their responsibilities. So I'd like to begin by asking our KLGU chairman to hand over one of our HACO hampers to Golf Kenya and KGU chairman, Philip Ochola. Thank you. Yes. It's okay. So today, the golf presentation was to take place immediately after the game finished. Yes. We would also like to give a small token of our appreciation to the Windsor captain, Greg Gathumbi. And last but not least, we would like to thank the Lady Captain, Maria Alo. She has been our point of contact here at the club. So thank you for helping us organize today. And finally, I would like to introduce from Nation Media Group, Kenya, to give the vote of thanks.
Good evening, ladies and gentlemen. You are well? Oh, good. So I will start with the protocols. I understand from the golf fraternity is very important. So the KLGU chairman, KLGU officials present, past KLGU chairman present, Windsor Lady Captain Maria Alo, Lady Captains and Vice Lady Captains present, Kenya Golf Kenya chairman and the KGU chairman Philip Ochola, the Windsor Captain Greg Gathumbi, our fellow sponsors and partners, and golfers. I'd like to just take a very short time to say how grateful we are to see you, all of you today. It is very exciting when you hear that over 80% of the field was women. And I think it's very fitting for International Women's Day for that to have been the case. I think the beauty about this day is that it continues to drive us to promote ourselves, to be proud of ourselves and what we do. And golf is such a beautiful way of celebrating that. And for that, we're so grateful.
The moment I feel my pain starting to fade,